Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama mbunge wa Ubungo, kwanza kueleza juu ya masikitiko yangu ya kifo cha mwanafunzi wa NIT Akwilina Akwilini, ambapo chuo cha NIT kiko kwenye jimbo la Ubungo. Nimewaita hasa kuchukua nafasi hii kuwapa pole wafiwa wote, wanafunzi wa vyuo vikuu nchini na wanafunzi wa NIT. Nami niungane nao katika msiba huu mzito, na nimesema kwamba ninaungana na asasi za kiraia, mashirika ya dini, vyama vya hiari na watu wote wanaoitakia mema Jamhuri ya Muungano kwa kumtaka Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ajiuzulu. Ninamtaka Mheshimiwa Mwigulu ajiuzulu kwa sababu ya matamshi yake pia ya kuihusisha Chadema na kifo cha mwanafunzi yule au maandishi yake. Nimesoma kwenye mtandao mmoja wa siasa sijui na vijana forum, Mheshimiwa Mwigulu anasema kwamba kwa nini nijiuzulu? Anahoji. Wakati hawa ameuawa na hawa Chadema waliyemuua yule mfanya biashara wa Morogoro, waliyempiga risasi wa magazeti na baadaye wakasingizia polisi. Alikuwa anajibu kauli ya Ali Nondo, Mohamed Nondo. Sasa mimi nasema Mwigulu hana moral authority ya kuizungumzia Chadema. Tokea akiwa naibu katibu mkuu wa CCM amekuwa akihusisha Chadema na mambo mbalimbali ya kihalifu. Amehusisha na kumwagiwa tindikali yule kijana wa Igunga, amehusisha na kesi ya Wilfred Muganyi Rwakatare na Joseph Lezaula Ludovic, ambapo yeye mwenyewe ndio alikuwa swaiba mkuu wa Ludovic. Na yapo mawasiliano ya simu yanayotoka kwa Ludovic kwenda kwa Mwigulu mara kwa mara katika kipindi ambacho Rwakatare alikuwa anakabiliwa na hiyo kesi, wanatengeneza hiyo video. Sasa lakini wakati msiba huo unatokea wa Morogoro, aliyekuwa mtendaji mkuu wa chama Chadema alikuwa ni Dr. Wilbrod Slaa, ambaye leo ni balozi wa Tanzania nchini Sweden. Sasa chama hakiwezi kufanya ugaidi bila mtendaji mkuu wa chama kufahamu, kwa sababu vitendo hivyo vya kihalifu ni lazima vifadhiliwe, na anayeweza kuvifadhili ni katibu mkuu wa chama, ndio chief accountant wa chama. Sasa inawezekanaje Chadema, chama cha kigaidi, katibu mkuu wake gaidi, halafu katibu mkuu anakwenda Sweden kuwa balozi? Hii inaonyesha kwamba Mwigulu anafanya porojo za kuichafua Chadema. Na kama kweli yeye anaamini Chadema ni magaidi, yeye hapaswi kuwa waziri wa mambo ya ndani, kwa sababu mmoja wa watuhumiwa amechaguliwa na rais, ameteuliwa na rais kuwa balozi. Sasa wewe ndio waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mwenye polisi, mwenye vyombo vyote, unawezaje halafu mtu anateuliwa anakuwa balozi na wewe unaendelea kuwa waziri wa mambo ya ndani? Kwa hiyo nimesema tunamtaka Mwigulu Lameck Nchemba ajiuzulu kwa tukio la polisi, kwa kuwajibika kwa mambo yaliyofanywa na jeshi la polisi. Na tunataka tume huru ya uchunguzi itakayochunguza tukio hili na matukio mengine yote ya kihalifu yaliyotokea, watu waliouawa katika nchi, watu waliopotea kina Beni Saanane, kina Lissu waliopigwa risasi. Tume huru ya uchunguzi ili ije kubaini hivyo vitendo.
Nawashukuru sana, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.